Tutaenda haraka maana muda umekwenda. Kwa hiyo leo tutaenda tu na somo la leo, yafahamu haya kabla ya kuingia kwenye ndoa. Ndoa ni wazo la Mungu. Yaani ndoa, hata kama umeoa kienyeji, lakini aliyeanzisha ndoa ni Mungu. Hivyo ndoa ni takatifu. Yaani Mungu ni mtakatifu na ametupa zawadi ya ndoa. Na hivyo kwa kuwa ni takatifu, inatakiwa kutunzwa na kulindwa na wanandoa hao wawili, mume na mke, mpaka kifo kitakapowatenga. Kuharibu mtaratibu huo ni tabu au ni shida mbele za Mungu. Lakini leo ndoa zimekuwa na aina yake. Unapozungumza nataka kuoa, sasa wazo linazokuja ni kuandaa sherehe. Sherehe ni ya siku moja, ndoa ni ya milele. Na sasa mawazo yote yanachukua uzito wote wa ndoa. Michango inakuja kwenye ndoa ili mwisho wa sherehe hizo watu watoke wakishukuru au wakishangaa, maana hii ndoa iliyomaliza leo imepita ndoa zote, na kila mtu anatafuta ushujaa au maarufu wa kuonekana ndoa yake imepita na imeshinda hata zilizopita. Lakini napenda nikwambie, hiyo sherehe ni sehemu ndogo, na Mungu ameruhusu iwepo sherehe. Lakini unapoingia kwenye ndoa kuna mambo ya kuangalia. Tutaangalia machache tu kwa sababu ya muda, lakini mengine tutaendelea kuyapata kwa aina nyingine. Kwa hiyo wengi huchagua kukaa, wengi huchagua shughuli yote kumalizia kwenye ndoa, lakini ni wachache tu wanaojua maana ya sherehe na uzito unaotakiwa kuwa kwenye ndoa. Maana sasa ndoa si sherehe ya siku moja au si wazo la kuchukua na kuacha. Kama Mungu alivyosema ni la milele. Sasa ndo maana kwa sababu watu wanaishia kwenye sherehe, ndo maana watu wanaoana lakini wanachukuana kama wanakwenda kukaa kinyumba tu. Wanakaa muda mdogo mfupi, na mambo yakiharibika tu wanakwenda. Lakini kabla ya kuingia kwenye ndoa ni lazima ufahamu mambo kadhaa kuhusu ndoa. Moja, ndoa itaharibu au uhusiano, itavunja uhusiano wako na wazazi wako. Uhusiano wako na wazazi ukiingia kwenye ndoa unabadilika, maana Biblia imesema hivyo. Mwanzo sura ya 2 aya ya 24 nasema haya, wanaokwenda kwenye ndoa, neno linasema hivi: kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Haleluya! Hiyo serikali ya baba inabaki hapo, serikali kongwe, lakini mwanamume huyu sasa anaambatana, anatoka nyumbani. Pole sana mnaooa, mnakaa nyumbani, wewe na mke wako mnatumwa na mama, mnatumwa na baba. Tukitoka kwenye mikutano hii tunawaombea muhame kutoka nyumbani. Uweke sehemu yako, maana hiyo nayo ni serikali. Kwa mwanaume anasema hivi, huyo ni mwanamume ataacha baba na mama. Mwanamke, Zaburi 45 aya ya 10 na 11 anasema, sikia we binti, utege sikio lako. Sikia sasa mambo ya maajabu. We binti, uwasahau watu wako, watu wa nyumba ya baba yako, naye mfalme atautamani uzuri wako, maana ndiye bwana wako. Hiyo bwana ni sio ile ya Mungu herufi kubwa. Huyu mwanaume anafanana kama mfalme. Ili mfalme afurahie uzuri wa mwanamke, uzuri ni upendo. Haya mengine yanaweza kubadilika. Unaweza kuwa na sura, mwili ukawa mzuri, lakini kesho kutwa haipo. Lakini upendo hautafuti mabadiliko yoyote. Kama kuna upendo, sasa nasema Mwanamke binti atamwacha naye atahama nyumba ya baba yake, naye atakwenda kwa mume wake. Nili ili sasa mfalme huyu mwanaume aone uzuri wa mke wake. Haleluya. Kwa hiyo jua mabadiliko yanakuja. Sio unakuja na ndoa yako alafu wewe mume akisema tu jambo dogo unasema nimekumbuka nyumbani. Utakiwi kusema mbele ya mwanaume tena unakumbuka mama, unakumbuka nyumbani. Wewe sasa nimekukumbuka mume wangu wakati wote ulipokuwa kazini. Ukisema nimemkumbuka mama na msaidizi wako yuko hapa, upendo unafifia. Namba 2, fahamu ndoa itakuunganisha na familia nyingine. Wanafamilia hawa wanavurugu sana, hasa mawifi. Sasa fahamu unakwenda kwenye familia nyingine, sio ile uliyozaliwa kwayo. Mwanaume anakwenda kwa familia ya mwanamke na mwanamke anahusiana sasa na familia ya mwanaume, na ni familia unazokutana nazo ukiwa mtu mzima. Kwa hiyo inataka uvumilivu sana. Maana akina mama mara nyingi, akina mama wakubwa wakubwa hao wanaharibu ndoa za vijana wao. Maana anataka huyu mwanamke au huyu msichana aliyeolewa hapo amfanyie kile mama mkwe anachotaka. Wakati wewe ndoa yako ilikushinda, umefika hapo kwa tabu, unaingilia ndoa ya mtoto. Waache watoto nao wastarehe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakwenda kukutana na familia ya mume. Mke anakwenda kukutana na familia ya mume, na mume anakwenda kukutana na familia. Anakuwa na baba mwingine, baba wa upande wa pili, mama wa upande wa pili, panakuwepo mashemeji, hawa ndo wabaya, panakuwepo na mawifi, hawa ndo wabaya kabisa. Unapoolewa, mtu wa kwanza kuombewa ni wifi. Maana mawifi huenda tena hawajaolewa, lakini wako hapa kuharibu ndoa ya kaka yao. Na mwanaume unapooa, mtu wa kusikiliza ni mke wako, si mama yako kwa mambo ya ndoa, si baba yako. Wanakuja kushauri. Yaani anakuja kwa taratibu, mwanangu, nimeona 1 2 3, kwa nini isiwe hivi? Unaweza kukubali, unaweza kukataa, lakini haji kutoa amri. Mfukuze huyu mwanamke, simtaki. Wewe mama umtaki, unataka uingie nyumbani kwa mtoto wako. Nambari 3, fahamu ya kuwa ndoa itakufanya uwajibike kama baba na mama. Mara nyingi vijana ambao hawajaoa, hasa vijana wa kiume, wanapenda sana kuvizia vizia, kula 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 kwenye nyumba za watu. Anajua pale kwa fulani wanakula saa 6, na ikifika saa 5:30 anasogea hapo, atakwenda kueleza mambo hadithi hadithi, ili saa 6 chakula kije. Na akiona chakula kimefika anasema ngoja nitoke, ili wamwambie ngoja ule chakula. Sasa hutakula kwa mtu, maana una mtu nyumbani. Lazima uwajibike kununua chakula, lazima uwajibike kununua mavazi, lazima uwajibike, maana watakuja wageni toka pande zote mbili, na marafiki watakuja wa pande zote mbili, bili za umeme zitakuja. Lazima uwajibike, maana wewe ni baba, wewe ni mama, sio ombaomba tena. Mungu awabariki sana vijana mnaotaka kuoa. Namba 4, ndoa inaweza kukuongezea marafiki, lakini pia maadui. Maana rafiki wa mume wako atakuwa rafiki wako, adui wa mume wako itaendelea hivyo hivyo kushawishi mambo ya ajabu, huyu mke huyu mume. Wewe ukishaamua, kama ulifanya maamuzi sahihi, hata kama ulikosea, mwambie Mungu, huyu ndiye uliyenipatia, tupatie amani katika ndoa hii. Kwa hiyo marafiki watakuja hapo, wale wenye chuki watafanya vurugu, wenye amani watafanya amani, wa kutoka pande zote. Kwa hiyo lazima uvumilie hayo. Hayo ndiyo matukio ya kwenye ndoa. Namba 5, ni lazima ufanye uamuzi sahihi. Je, upo tayari kuolewa au kuoa na nani? Uko tayari kuolewa au kuoa Utaolewa na nani? Mfanya biashara, mkulima, mfanyakazi, msomi, mwenye dini kama yako, au vyovyote vile. Ukifanya uamuzi wako mwenyewe, kile utakachokikuta kule, maana uliamua unataka kuolewa na mweusi, unataka kuolewa na mweupe, unataka kuolewa na mwenye duka, na unampata mwenye duka. Hapo katikati yatakuja mawimbi, lakini kwa sababu ulifanya maamuzi yako mwenyewe unaweza ukayahimili. Lakini sana ukumbuke kwamba ndoa ipo kwa matakwa ya Mungu, na ni mpaka kifo kitakapowatenganisha. Kuacha una adhabu au utakutana na Mungu huko, maana atataka yule mwanamke au mume uliyemwapia yuko wapi. Kwa hiyo ili kwenda vizuri, haya baadhi na mengine ambayo tukipata nafasi tutaongezea, lazima uyafanye kwanza. Kukutana kwenye basi mnasafiri na huyo ni mwanamke na mwanaume wameshakutana, hiyo ni balaa, unatafuta balaa. Maana utasema ningelijua ningetafuta taratibu taratibu. Kwa hiyo kwa kuwa ndoa, Methali 19 aya 18 anasema nyumba na mali ni urithi apatao mtu kutoka kwa baba yake, bali mke mwema au mume mwema tena mwenye busara mtu upewa na Mungu. Haleluya. Ngoja Mungu atakuchagulia. Usiwe na haraka, usihesabu miaka imekwenda, bado pana nafasi. Kama umepangiwa kuoa, kama umepangiwa kuolewa, utaolewa tu kwa jina la Yesu. Mungu awasaidie sana. Endeleeni kuwa na amani, na ndoa ambazo zina matatizo hapa zinaombewa, na ndoa ambazo zinataka kulegalega, piga magoti, omba. Hata kama mmoja hataki, wewe nenda pale kwenye kitanda, omba, ambia mwanamume huyu ndiye niliyempenda peke yake duniani, lakini anafanya shida hii na hii, Mungu nisaidie turudi kwenye upendo wa zamani. Mungu atakutendea. Mungu awabariki sana. Tusimame tuombe, tupishe kipindi kingine. Baba yetu na Mungu wetu, kuna vijana hapa wa kiume na wa kike wana maamuzi ya hivi karibuni ya kupata wenza, lakini huenda wakakurupuka. Lakini kwa sababu mkutano umekuja huu, basi umekuja kuwakumbusha kwamba ndoa inaingiwa kwa taratibu na si haina haraka. Maana mme au mke, wewe ndo unamchagulia mtu. Baba atakupa urithi wa nyumba na mali nyingine, lakini mke au mume ni Mungu. Sasa Mungu, tunauweka vijana wote wa kike na wa kiume wanaotaka kuingia kwenye ndoa kutokea kwenye kambi hili, ukawabarikie wapate wenza wema watakaokaa nao na siku moja waingie nao katika.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.